Mungu na teknolojia. Yanga kundi lake tunalifahamu, Simba kundi lake tunalifahamu. Wiki hii ndio mikiki hii inaanza. Nazungumzia maoni yako sasa, wewe ni yapi? Kwa sababu nimeona hata pia watu wengi sana wametuzunguka hapa kwa faida tu, namna ambavyo wanavuka.
Nimewaambieni pale Yanga ndio timu pekee imepangwa kundi jepesi kuliko timu yoyote, na ikishindwa kuvuka mwaka huu group stage, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Habari na Michezo inapaswa itoe adhabu ya viboko wachezaji wote wa Yanga
Unazikumbuka lakini timu ambazo zipo kwenye kundi la Yanga?
pamoja na viongozi wao.
Unazikumbuka lakini timu ambazo zipo kwenye kundi la Yanga?
Nazijua yupo National Ali, yupo FAR Rabat, yupo Jessica, ndio timu grupu pekee.
Sawa.
Yaani Yanga kapendelea kuweka kwenye vibonde. Asipovuka wachapo viboko wote kwa kufedhesha timu, kufedhesha taifa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba Yanga anavuka.
Ndio kidogo na afadhali kwenye grupu. Ana afadhali, unaelewa? Kidogo ana afadhali kwa sababu si vibuku. Unajua kwenye wabovu kuna mbovu, kuna afadhali. Ukiangalia Yanga na wale FAR Rabat, National Ali na Jessica, yeye kidogo ndio anakaa nafuu. Kidogo.
Kundi la Simba kuna Esperance, kuna Simba Sports, kuna nani, kuna Stade Malien na Petro Atletico.
Taratibu. Stade Malien na Petro. Esperance de Tunis, timu ambayo ni bora barani Afrika, ina kikombe cha CAF Champions League. Esperance imetoa kucheza World Cup ya vilabu United States of fucking A, ambako wewe hujawahi kufika. Unaelewa? Stade Malien timu bora sana nchini Mali, lakini pia ndio timu imechukua ubingwa msimu uliopita. Petro Atletico. Kwa Simba tafasiri yake ndio timu pekee Tanzania imepangiwa timu ngumu, kundi gumu kuliko timu yoyote. Kwa hiyo tukifuzu sisi tumefuzu dhidi ya grupu gumu kuliko magrupu yote barani Afrika mwaka huu.
Na ikitokea mjafuzu pia.
Umeelewa? Maana yake tumepambana na wagumu wenzetu. Na haiwezekani Simba kaishia group stage, haiwezekani. Au mawazo futa wewe lini? Mara mwisho lini? Sisi mwaka wa tano CAF Champions League group stage tunafuzu. Wenzetu ndo mara ya pili, si mara moja, wabahatisha. Wanchosha baba. Siku moja.